Mpendwa mtazamaji wa Mahubiri TV popote ulipo, ni imani yangu ya kwamba ni muda mwingine tena ambapo tunaweza kukutana kwa dakika chache ili kuweza kuangalia kile ambacho kimegonga vichwa vya habari ndani ya muda mfupi uliopita. Mitandao mikubwa ambayo imekuwa ni maarufu na inatumika sana katika swala la mawasiliano kwa ujumla wake, nikiwa namaanisha kwamba Instagram, nikiwa namaanisha Facebook na WhatsApp, imepotea ndani ya muda mfupi sana, na watu ndani ya muda huu mfupi ambapo mtandao huu umepotea, ni kama vile dunia nzima imeshikwa na hamaki. Mimi nilidhani ya kwamba huenda ni shida tu ya maeneo machache, lakini baadaye nikagundua kwamba kumbe ni changamoto ambayo ni zaidi ya vile ambavyo tunaweza kufikiria sisi. Mengi yanasemwa, ukiingia kwenye mitandao utakuta story ni nyingi sana, watu wakielezea kile ambacho kimetokea kwa jinsi ambavyo wanafikiri. Lakini moja ya vitu ambavyo vimegonga vichwa vya habari ni kwa sababu takriban masaa 19 yaliyopita tangu niweze kutengeneza video hii, kuna tukio ambalo limetokea kupitia kwa YouTube kwenye kipindi ambacho ni maarufu sana, kipindi ambacho kinaitwa ngoja nikupatie jina lake kwa usahihi kabisa, kinaitwa 60 Minutes, ambapo mmojawapo ya wafanyakazi wa Facebook ambaye aliacha kazi kwa jina maarufu la Frances Haugen, ambaye aliwahi kusema baadhi ya mambo kuhusiana na Facebook na Instagram kwa ujumla wake. Huyu tunamuita ni kama whistleblower. Whistleblower ni watu ambao wanajaribu kufichua mambo ambayo makampuni makubwa yanafanya, wakati mwingine serikali na vitu vingine ambavyo wanajaribu kuelezea vitu ambavyo vimefichika. Wale ambao wanafuatilia sana masuala ya whistleblowers, mtajua habari ya mtu ambaye alikuwa anaitwa Julian Assange, ambaye aliongea mambo mengi sana, na mnajua kwamba ndani ya muda mfupi pia kuna kampuni nyingine ambayo dokumenti zimeliki, wakawa wanaelezea masuala ya utajiri wa viongozi wakubwa wa Afrika na baadhi ya mataifa ya Ulaya na Marekani na Uarabuni na kwingineko. Kwa hiyo hao whistleblowers mara nyingi sana wanaelezea vitu ambavyo jamii huenda inaweza isivichukulie kama vilivyo, lakini wakati mwingine unakuta ndivyo vilivyo. Kwa hiyo kitu ambacho kimeshtua watu ni kwamba ni kwa nini ya Facebook pamoja na Instagram na WhatsApp ifungwe masaa tu baada ya huyu mwanadada kusema masuala kadhaa. Sasa mara kadhaa nimekuwa nikielezea hili kwa wale ambao wamekuwa mkifuatilia. Nimesema kwamba tujaribu kuelewa kile kinachoendelea duniani sasa hivi, ya kwamba asilimia kubwa ya watu wanatengenezewa uwezo wa kutokufikiri na kusaidiwa kufikiri na watu wengine, na wale watu wengine wanaweza kukuongoza wewe kule ambako wanataka wao, na huwezi kufikiri nje ya box. Na mojawapo ya njia kubwa ambayo inatumika ni mitandao ya kijamii na media kwa ujumla. Mliofuatilia masomo ambayo nimefundisha kule Kahama nikiwa na kichwa kikubwa kinachosema nipe mlima huu, nimeongelea sana swala la milima kadhaa ya kukamata. Mojawapo ya mlima ambao nimesema lazima tukamate kama wacha Mungu ni mlima unaitwa media. Media, yani masuala ya habari kwa ujumla wake, mitandao ya kijamii, television na vitu kama hivyo. Lazima tuvikamate kwa sababu media ni sehemu pekee ambayo watu wanaweza kufikishiwa taarifa. Ukitazama vizuri neno media, kuna maneno yamejificha ndani yake hapo. Kuna neno medium. Medium ukiangalia kwa uharaka sana katika lugha yetu ya Kiswahili, tukifasiri neno medium ni kama vile muunganishaji anayesimama katikati ya medium. Na wachawi wanaitwa mediums au waganga wanaitwa mediums. Kwa hiyo wanasimama kati ya shetani na watu, na media inasimama kati ya mtoa taarifa na mpokea taarifa. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana. Huyu mwanadada ambaye anaitwa Frances Haugen, katika mojawapo ya vitu ambavyo amesema, kuna takwimu kadhaa ambazo amezielezea na leo sitazisema sana kwa sababu sijaziweka vizuri, lakini imeonekana kwamba watu wengi wa vijana wengi wametoa taarifa ya kwamba wanapoangalia Instagram wamekuwa na mawazo ya kujiua sana. Na changamoto iliyopo ni kwamba kuna taarifa ambazo wanazipata kule, na wakizipata kule zinaathiri ubongo wao, tabia. Kile ambacho unakitazama mara kwa mara, unakisoma, kinakubadilisha tabia. Na nimekuwa nikielezea mara kadhaa kwamba Hii mitandao ya kijamii tunaweza kuitumia vizuri au tukaitumia vibaya. Mtu mmoja akaniuliza, kwa nini siku hizi unapenda kuongelea sana masuala ya watu kuwa na mtazamo chanya, kuamini nguvu za Mungu, kuamini ya kwamba wanalindwa? Ni kwa sababu nilikuja kugundua kwamba kupitia mitandao ya kijamii watu wanajengewa hofu, watu wanajengewa hali fulani ya kutokujiamini. Nilijua kile ambacho athari mitandao ya kijamii inaweza ikaleta athari mbaya. Kwa hiyo nikaona njia iliyo nzuri sio kuwakataza watu kuingia kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu hata kama ukiwakataza bado wataingia. Kwa njia pekee ni kutengeneza content nzuri au kitu kizuri ambacho kitawasaidia walaji badala ya kuathirika waweze kupata faida. Hii nimeiona sana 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 sana. Watu wanapata misongo kwa sababu ya mitandao ya kijamii. Unakuta kwamba kuna maisha ambayo yanaonyeshwa na mitandao ya kijamii. Kwa hiyo unakuta mtu anaonyesha ana gari zuri, mtu ana nyumba nzuri, mtu anakuonyesha yuko bichi, selfie zinapigwa na nini, vitu kama hivyo. Sasa ukitazama wewe katika maisha yako unajikuta kwamba bado hujafikia yale maisha ambayo mwenzako amefikia. Kwa hiyo unajikuta unapambana sana ili kuweza kuyafikia na unakuta kwamba huenda hufikii jinsi inavyotakiwa. Sasa kitakachofuata ni nini? Ni unapata msongo wa mawazo au unajikuta unafeki maisha. Kile ambacho unakifanya sio. Watu wamediriki hata kuhariri sura zao ili waweze kuonekana wanapendeza, na kupendeza kwao ambako wanaelezea kupendeza ni kule ambako jamii inatafsiri neno kupendeza kwa mujibu wa jamii yenyewe jinsi ilivyo. Kwa hiyo wako vijana wengi ambao wamepata changamoto ya misongo ya mawazo na vitu kama hivyo. Lakini hii ni baadhi tu ya vitu ambavyo mwanadada ameelezea. Ameelezea jinsi ambavyo mitandao ya kijamii inaweza ikasababisha maandamano, watu wakauana, ubaguzi, lakini taarifa zisizo sahihi. Kwa sababu watu wanapenda story hasa mbaya kuhusu watu, mitandao ya kijamii wakati mwingine pia imetumika kuweka hizo habari. Sasa dada huyu ana maneno haya ambayo ninapenda kumnukuu, ambayo ameyasema. We have, hii ni kwa mujibu wa gazeti, ni mtandao wa cbsnews.com, anasema we have evidence from a variety sources that hate speech, divisive political speech and misinformation on Facebook and the family of apps affecting societies around the world. Kati ya vitu ambavyo ameelezea huyu mwanadada ni kwamba kuna ushahidi wa kutosha ya kwamba kupitia, anasema kupitia vyanzo mbalimbali kuna hotuba zenye chuki na baadhi ya taarifa ambazo si sahihi zimekuwa zikiathiri watu au zimekuwa zikitumika katika mitandao hii ya Facebook pamoja na program tumishi application zake ambazo zinahusiana na mambo kama hayo. Ameelezea, anasema kwa mfano ambao ametoa mfano wa mambo ambayo yametumika kuleta migogoro duniani ni mauaji ya kimbari kule Myanmar mwaka 2018. Ameyataja kwamba yalichochewa pia na mitandao ya kijamii ikiwemo pia Facebook. Huyu ameeleza vitu vingi, nimeeleza tu kwa kifupi kile ambacho amekieleza, lakini ameeleza vitu vingi. Ukiingia kwenye ile 60 minutes unaweza ukaona mambo mengi ambayo ameyaeleza. Kwa hiyo baadhi ya watu wanaamini kwamba hii ndio huenda sababu ya mitandao hii kuzimwa au kupata shida kama hii, kwa sababu kuna vitu vingi amevifichua vingi kabisa. Na yeye alisema kwamba hawezi kuishi na hii hatia kwa kuwa amefanya kazi humo ndani, anajua taarifa za watu jinsi zinavyotumika, amejua jinsi ambavyo wanaweza wakatumia kupeleka taarifa potofu. Na moja hapo ya statement ambayo niliona ameielezea mwanadada, anasema kwamba kumekuwa na mgogoro mkubwa ndani ya Facebook yenyewe juu ya kile ambacho kinaleta maslahi kwa Facebook au kinacholeta maslahi kwa jamii, kwamba kile ambacho anaona kwamba kinaleta maslahi kwa jamii hakileti maslahi kwa Facebook, lakini kile ambacho huenda kinaathiri jamii kina maslahi ya kifedha kwa Facebook. Kwa hiyo kumekuwa na hali ya mvutano ndani ya kwao wenyewe kwa wenyewe, anavyosimulia huyu mwanadada. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu huenda ndani wanasema kwamba tusiipe jamii kitu kama hiki maana kina madhara. Lakini wale wanasema kwamba usipokitoa hiki kitu hatutapata pesa, hatutapata watu ambao wanatangaza matangazo mengi zaidi, hatutapata watazamaji wengi zaidi. Kwa hiyo wanasema tukiachie hiki kitu, tukiachie hiki kitu ndio utapata pesa zaidi. Kwa hiyo mgogoro umekuwepo ndani kwao wenyewe kwa wenyewe. Sijui kwamba huenda hii ndio sababu ya kuzimwa mitandao hii au sio, lakini sikuishia hapo, ikabidi niangalie pia gazeti la Independent la Uingereza, Independent la Uingereza, ambalo ni kati ya magazeti ambayo napenda kuyatazama sana ili kupata vyanzo ambavyo huenda ni sahihi zaidi. Wao wana jambo lingine ambalo wamelielezea hapa. Wao wameeleza kwamba huenda inaonekana kwamba kuna changamoto ambayo imetokea ya kimtandao, wanavyohisi wao, ya Kwamba kuna mtu ambaye amegusa kitu ambacho huenda wale ambao wanashughulika na huenda ni updates ambayo ilikuwa inatakiwa ifanyike, na huyu mtu aliyegusa akagusa vibaya sehemu fulani, na kuna lugha za kitaalamu wanazitumia wenyewe watu wa IT, na wanasema huenda watu ambao wanaweza kuingia na kurekebisha jambo hili wako mbali, kwa sababu mitandao mikubwa kama Facebook na mengineyo huwezi kukuta kwamba eti labda kuna ofisi moja ambayo kila kitu kinafanyika hapo. Unaweza ukashangaa kwamba mtu ambaye anahusika na swala la kurudisha huu mtandao uweze kufanya kazi kama kawaida baada ya updates, huenda huyu mtu yuko Uingereza au huyu mtu huenda yuko Mexico. Haya hatujui. Kwa hiyo wanasema huenda huyu mtu aliyegusa hiki kitu yuko labda Marekani, na alivyogusa physically na amewazuia wale wengine kuweza kuingia, kwa bado wanahangaika ili waingie waweze kurekebisha kile ambacho ndio kimeguswa vibaya ili waweze kurudi mtandaoni. Haya ndiyo ambayo yanasema. Napenda kumnukuu bwana mmoja anaitwa Steve Gibson ambaye ni kati ya watu ambao wanakubalika sana katika masuala ya kimtandao. Anasema someone on the Facebook recovery effort has explained that a routine BGP update went wrong, which in turn locked out those with remote access who could reverse the mistake. Anasema mtu fulani katika mtandao wa Facebook ambaye ni kati ya hao wafanyakazi, anasema kuna kitu ambacho hakijaenda sawa, ya kwamba inavyoonekana ni kwamba katika kufanya hizo update hiyo routine ambayo inaitwa BGP, anasema kuna kitu kimeenda vibaya na ikawafungia wale ambao wanaweza kuingia humo ndani katika huo mtandao katika seva yao ili kuweza kurekebisha mambo yaweze kwenda sawa. Kwa hiyo mengi yataongelewa siku hii ya leo, utayasikia mengi sana, lakini mimi napenda kuambia hili baada ya kuangalia mambo mawili haya, vyanzo viwili, ngoja nikwambie kitu hiki ambacho natamani uweze kukifahamu wewe, ni kwamba hii inatupatia fundisho kwamba dunia imeingizwa ndani ya kikapu kimoja ndani ya muda mfupi sana, na hii inatuonyesha ya kwamba wako watu wachache sana ambao wanaweza kuichezesha dunia ndani ya dakika chache, na dunia ikachezeshwa kweli kweli. Maana angalia, huyu ni mtu mmoja tu ambaye ni Mark, ambaye anamiliki mitandao hii, na kweli amechezesha dunia ndani ya muda mfupi, jinsi ambavyo watu wameona. Na ni kweli ukiangalia kwa haraka jamii imekamatwa kwa sababu akili yetu upande wa subconscious, kwa sababu tuna conscious na subconscious. Conscious ni hiki ambacho tunakiona sasa hivi tunakitambua. Unaweza ukanitazama sasa hivi, hiyo ni conscious. Lakini hiki ninachokuambia kinaingia kwenye subconscious, kinatunzwa na kinaweza kuendesha maisha yako hapo baadaye. Kwa hiyo subconscious ni muhimu sana. Kwa unajikuta kwamba kile unachokifanya kila siku kinakuwa sehemu ya tabia yako, na unajikuta automatic huko hivyo. Kwa mfano unapoendesha gari baada ya kuwa driver muda mrefu, unachokitumia sio conscious, ni subconscious. Ndio maana huhangaiki kutafuta kwamba breki iko wapi, niweze kukanyaga mafuta yako wapi, kwa sababu tayari imerekodiwa. Sasa hii mitandao ya kijamii inarekodiwa kwenye bongo zetu, inakuwa sehemu ya maisha yetu. Na ukiamka asubuhi unakuta cha kwanza lazima ucheki Facebook, ucheki Instagram, ucheki WhatsApp kama kuna message yoyote, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tayari tumekuwa programmed kutii hivyo vitu bila kujua. Sasa ikifungwa ndani ya muda mfupi, tunajikuta wote tumekuwa watumwa, kama vile tumekosa chakula. Kila mmoja anahitaji ajue nini kinachoendelea, kila mmoja anaingia humo. Ikupatie picha ya kwamba saa imefika uifundishe akili yako kubreak kutoka katika kutawaliwa na mitandao, kutoka katika utawala wa watu wachache, ili uanze kujitegemea we mwenyewe. Moja ya mifungo, kuna mfungo wa chakula, ni mfungo. Kuna mfungo wa mitandao ya kijamii pia. Unaweza ukaamua kukata mitandao ya kijamii kabisa ndani ya siku 2 au 3. Ile inakupatia uhuru wa kujitawala we mwenyewe, kutawala akili yako na wala usitawaliwe na watu wengine. Na jambo lingine ikufundishe kwamba sio kila kitu unachokikuta kwenye mitandao ya kijamii ni kweli, kwa sababu huyu mwanadada ambaye nimekunukulia hapa anasema mojawapo ya vitu ambavyo wanacheza mitandao mikubwa ni kupeleka taarifa za uongo, lakini ambazo wanajua kwamba jamii inaweza kuzipokea ili wao waendelee kupata fedha zaidi kupitia makampuni ambayo yanatangaza matangazo kupitia mitandao yao ya kijamii. Kwa hiyo jifunze kuwa na akili ambayo inajitegemea, akili ambayo unaweza kutofautisha kitu cha ukweli na kitu cha uongo, akili ambayo imetulia. Jifunze. Ukishaelewa hili ukalifanyia kazi na ukajua kwamba usitawaliwe na mitandao bali itawale mitandao, utakuwa kiumbe huru. Asante sana. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa ajili ya muda huu tena. Asante kwa kuwa tumejifunza jambo siku hii ya leo. Tusaidie ili tuweze kuwa na uwezo wa kujitawala. Tujaze Roho Mtakatifu ili tuweze kuwa na uwezo wa kujitawala. Akili zetu zisitawaliwe tena na vitu vya kupita, lakini tuweze kujua kwamba ulituumba kuwa viumbe huru. Tukutegemee wewe na wewe daima siku zote. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.